Ijue historia ya shujaa mwongoza milingoti mitatu ya wanalambalamba Azam FC ambaye amekuja kurejesha heshima ya milingoti hiyo katika kikosi hicho. Anaitwa Mathias Kigonya. Amezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1996 katika eneo la Lyantonde nchini Uganda. Kwa sasa ana miaka 25. Mara kadhaa ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Ujio wa Kigonya katika kikosi cha Azam FC kunapelekea kikosi hicho kuwa na makipa wanne ambao ni David Kisu, Benedict Haule pamoja na Kinda Wilbol Maseke. Anasifika kutokana na uhodari wake langoni, jambo ambalo limepelekea kuwa golikipa bora katika misimu miwili akiwa katika ligi ya Zambia katika kikosi cha Forest Rangers. Ubora wake umezidi kuonekana hapa nchini hasa katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Simba, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya kufungana mabao 2-2. Unaweza kumwita mikono mia kwa jinsi alivyofanya kazi yake, kazi kubwa ya kulinda milingoti yake barabara. Safari ya Mathias Kigonya katika soka kwa ngazi ya vilabu ilianzia kwao nchini Uganda ambako alicheza katika vilabu kadhaa ikiwemo timu ya Swan FC, Bright Stars FC. Mwaka 2015-16 alijiunga na Sofapaka nchini Kenya. Hapo alidumu kwa misimu miwili kwa mafanikio makubwa, jambo ambalo lilipelekea kuwania tuzo ya kipa bora wa msimu. Kwa bahati mbaya hakufanikiwa kushinda. Aidha, katika msimu wake wa kwanza mwaka 2017 alifunga mabao 4, jambo ambalo kwa nafasi yake ya ukipa ni jambo lisilo la kawaida, likamfanya aingie kwenye kikosi bora cha msimu ambacho kilifanya ziara nchini Uhispania. Baadaye mwaka 2018 alijiunga na klabu ya Kakamega Homeboyz ya huko huko nchini Kenya kabla ya kutimkia nchini Zambia katika klabu ya Forest Rangers. Huko Zambia anatajwa kuwa miongoni mwa kipa bora ambaye amepita katika ligi hiyo. Kwa ubora wake golini, aliisaidia Forest Rangers kumaliza nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ya Zambia msimu uliomalizika. Mafanikio hayo yalipelekea vilabu kadhaa nchini Zambia kutamani kuipata saini yake, vilabu kama Power Dynamos, Zesco United pamoja na Highlanders FC ya Zimbabwe. Katika msimu wa mwaka 2019-20 katika michezo 23 aliweka clean sheet 14. Katika michezo 23 hakuruhusu goli la aina yoyote kuingia katika lango lake katika michezo 14 kati ya 23. Nilikuandalia makala hii mimi Mohamed Hussein, Global TV.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.